Kila mtu ana jambo analotamani atimize katika maisha na katika umri fulani. Sijui wewe unataka kutimiza nini. Na sitaki unijibu na sihitaji kujua, lakini nataka nikukumbushe kwamba kujipanga ni muhimu. Yawezekana unatamani sana kufanya biashara, je, umejipangaje? Yawezekana unatamani sana kuanzisha kampuni, je, umejipangaje? Yawezekana unataka sana kufikia hatua fulani ya elimu, je, umejipangaje? Yawezekana unataka kuwa baba au mama mzuri wa familia, je, umejipangaje? Nisikilize, hakuna asiyetaka au kutamani mambo mazuri. Na kiu ya mambo mazuri ndio hamu ya watu wengi, hata kama hawafanani nayo au hawana sababu za msingi za kuyataka zaidi tu ya kukabiliana na fahari ya macho ya watu. Ukitaka kulithibitisha hili, waambie watu waweke sauti kubwa au loudspeaker kwa Kiingereza kwenye maombi yao, utasikia maombi yanayoendelea hapo. Nakumbuka haya maneno ambayo baba yangu mzazi aliyasema, si kila ombi litajibiwa. Akaniambia, ikiwa hivyo mwanangu, fujo zitakuwa nyingi, watu wataomba pesa nyingi ambazo hawajui wazifanyie nini, watu watajenga magorofa na majumba ya kifahari sana mengi ambayo hata kiukweli hawayahitaji. Watu watatamani kununua magari mengi ya kila aina yasiyozingatia mahitaji yao. Kila mtu hulilia mambo mengi mazuri, lakini niseme ni wachache ambao hukaa chini na kufikiri na kuamua kujipanga namna ya kufikia malengo hayo mazuri. Kama kulilia tu na kutaka ingekuwa kupata, basi kila mtu angekuwa pale anapopatamani sana na kupawazia kila siku. Mara nyingi jambo likiwa katika ufahamu huwa na ufanisi wa 100% na matarajio yake huwa makubwa na kuonekana yatatimia kama yalivyo. Lakini likienda katika uhalisia ndipo hukutana na changamoto ambazo nyingine hata hazikuwahi kudhaniwa wala kufikiriwa. Hapa ndipo tunapouona umuhimu wa kujipanga. Unapotaka kufanya jambo, ni vyema kuwa na imani kubwa ya kufanikiwa kwake. Lakini hiyo pekee bila mpango thabiti wa utekelezaji wa awali hata ule wa mwisho, ikiwa ni pamoja na namna ya kujitoa bila kujali upinzani wa namna yoyote ambao utakufanya uone kama hukuamua vizuri. Mtu aliyejipanga vizuri, hata kama hana vingi, anakuwa na uwezekano mkubwa mno wa kufanikiwa katika harakati zake. Mafanikio katika nyanja mbalimbali za kimaisha ni mchakato ambao kukamilika kwake au kufikiwa kwake kunakuwa na hatua mbalimbali za kupitia, lakini kutojipanga hupelekea watu wengi sana kuikataa njia ile ambayo huonekana kuwa nyembamba na imesongwa sana na kutafuta njia nyingine ambazo huwapa mafanikio lakini yasiyo halisi na yenye wasiwasi. Kutojipanga humfanya mtu asijue pa kuanzia na kumfanya aendelee kutaka na kutamani kwa shauku kubwa huku akisubiri utimilivu kwa njia ya miujiza. Kutojipanga huwafanya watu walidharau tofali huku wakiutamani sana ukuta. Kutojipanga huwafanya watu wajisikie vibaya sana wengine wanapofanikiwa na kupiga hatua, maana hawaoni tofauti yoyote kwa jinsi watu wengine walivyo na wao walivyo, hasa pale wanapoijiwa na usemi usemao, kwani wao wameweza, wana nini na sisi tushindwe, tuna nini? Ni kweli kila mtu ana haki ya kufanikiwa katika jambo fulani, Lakini kujipanga ni wajibu. Ukiwaangalia matajiri mjini, wana mikono miwili kama wewe, miguu miwili kama wewe, na vingine vyote kama wewe. Maana hakuna mwenye macho manne, na wengine ukiwaangalia hata haiba yao si kama ya kwako. Na wewe huwa unamshukuru Mwenyezi Mungu, maana umejaliwa haiba ya namna fulani kuliko mtu fulani. Lakini huwa unasononeka na kujiuliza, mbona mambo katika eneo fulani hayaendi? Hapana, usitafute mchawi, chunguza mipango yako, maana wakati wewe umelala usingizi wa pono, wenzio wanatafakari mipango na wanaamka wameshajipanga siku inayofuatia wataanzia wapi na watakabiliana vipi na changamoto zilizowapiga chini leo. Na wakiamka asubuhi wanafanya kweli. Wewe ukilala unalala fofofo na kwa kulizika sana, kukicha asubuhi huoni pa kwenda. Ni kweli hatupishani, lakini kujipanga kumewafanya wenzio waone tofauti na unavyoona wewe. Ni kweli hatupishani, sote tuna macho mawili na dunia ni hii hii kwetu sote. Lakini mipango ndio imekufanya wewe uamue kuwa ombaomba na ikamfanya mwingine kukusaidia. Ni kweli hatupishani, lakini mipango ndio inatufanya wengine waone ni aibu kufanya kazi ya aina fulani, huku umaskini ukizidi kuwatafuna mpaka kwenye mawazo yao na unakaribia kuweka kambi kwenye mioyo yao, huku wengine wakiona ni fursa ya kujipatia kipato, huku wakiiona kama ngazi ya kupandia kwenda kwenye maisha yaliyo bora zaidi. Hebu jiulize, siku 365 za kila mwaka kwa miaka kadhaa zimekatika, wewe ulikuwa na mpango gani nazo? Na umepata nini? Na umefanya nini? Wakati huo wenzio wanazidi kupanua miradi yao, kusomesha watoto, kusaidia wahitaji. Leo ni siku nyingine, hata hujielewi ni nini unataka kwenye masaa 24 ulionayo. Kiukweli hakuna asiye na mpango au mtu ambaye hajajipanga. Ni kwamba usipojipanga utangoja bahati na miujiza, lakini ukumbuke kuna msemo usemao bahati hupendelea ufahamu uliojiandaa. Lakini pia ukumbuke hata miujiza huangalia moyo ulio na utayari na kiu ya kupokea. Sasa wewe hata muujiza wenyewe unautarajia, lakini hujakaa mkao wa kupokea na hauna mpango wa kukaa mahali sahihi. Na washawishika kuamini kuna watu walijaribu kwenda kulishika pindo la Yesu baada ya yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 kupokea muujiza wake, lakini hawakujipanga kiasi cha mioyo yao kujenga imani, na kama ingekuwa hivyo basi nadhani wangepata ufunuo mwingine. Unaona uko sawa na wengine, lakini si kweli. Mipango yako ina ulemavu wa kujitakia, maana umeshindwa kutekeleza 1 na 2 ambazo zipo ndani ya uwezo wako na kuendelea kudai 10 na 11 kisa tu unataka kuendelea kujionyesha na kulea mashauzi ulionayo. Acha mbwembwe. Kujipanga ni muhimu kuliko unavyodhani. Achana na maisha ya kuonewa huruma na kutaka kupangiwa. Punguza uhitaji wa vilanja na watu wa kukutungia sheria za kukulinda ili uendelee kuwepo kama uoto wa asili. Jipange mithili ya mtu anayetaka kusafiri ila hana nauli, ila ajuae alipo na kule anakoenda, na akachukua kila kitu cha safari. Mtu huyu akajaribu kuomba nauli akakosa wa kumpa, akaelekea stendi ya basi ili kwamba hata konda akiingiwa na huruma au maneno ya kukubali akimtereza bahati mbaya, haleti hadithi za kurudi nyumbani kuchukua vitu vyake, ni kuchoma ndani ya basi na kuendelea na safari. Jipange kama msafiri ambaye hataleta sababu ya kutokamilika pale nauli inapopatikana, hata kama imetolewa kwa masimango. Sasa wewe unatafuta kazi, imepatikana, hata vyeti vyenyewe hauna, Huoni kuwa unampa sababu mtu huyo aliyekupa kazi ya kusema ungekuwa na vyeti kazi ingepatikana, lakini sasa ikichukua muda hatafanikiwa. Tena huyu jamaa mwenyewe kazi alitaka kukupa kwa kumwonea aibu mzazi wako au kuendelea kutunza heshima yake tu. Jipange kiasi kwamba hata mtu akitoa kazi kwa bahati mbaya unachukua hiyo nafasi. Jipange kiasi kwamba hata watu wakichanga kwa ajili yako huwapi sababu zingine za kushindwa kukusaidia. Jipange kiasi kwamba unakuwa na nafasi ya kumaliza mambo yote yanayokuhusu wewe, kiasi kwamba watu wa kukusaidia wakijitokeza, hata kama ni kwa bahati yao mbaya, huwapi mazingira ya kukuahidi. Kumbuka, jambo lolote utakalolikusudia linawezekana, ila kujipanga ni muhimu. Tena jipange sawasawa vile uonavyo wewe. Jipange kutekeleza katika mazingira ya namna yoyote ile. Jipange kujifunza zaidi na zaidi. Jipange kukabiliana na changamoto, maana hizi zipo na wewe ni sehemu ya changamoto zinazokukabili mwenyewe. Jipange kukabiliana na macho ya watu ili uishinde hofu ya kushindwa, kuchekwa na kudharauliwa. Jipange kuwasaidia wengine ili uinuke nao, maana ndivyo utakavyoinuka juu zaidi. Jipange jinsi utakavyoishi zaidi ya mwaka huu, zaidi ya vile ulivyoishi mwaka uliopita, maana usipofanya hivyo utakuta mwaka unaisha kwa mtindo ule ule huku ukifanya makosa yale yale. Jipange namna ya kutumia sekunde yako moja. Hii itakusaidia kujenga matumizi mazuri ya dakika, saa, siku, wiki, mwezi na hata mwaka utautumia vizuri. Jipange namna utakavyotumia shilingi 200 kutengeneza mfumo wa uzalishaji utakao kupelekea kuwa na mtaji wa milioni 20. Mpango huu utakuondolea kilio na machozi ya kuona kwamba hauna mtaji wa kutosha, huku ukikupa ujasiri na sababu zaidi ya kufanya kazi ili kujikwamua kutoka katika hali mbaya ya kiuchumi. Si rahisi kujipanga kutokana na mazingira, mazoea na imani tulizojenga katika fahamu zetu. Lakini pamoja na hayo, hakikisha unajipanga. Jipange, jipange, jipange.